Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Kipindi hiki kinakujia kwa ushirikiano na Jewel Professional College na Jewel Institute of Advanced Driving.
Hizi ni taasisi za masomo zenye mafunzo ya hali ya juu kufuatana na mtaala ulioidhinishwa na serikali.
Jewel Institute of Advanced Driving siyo tu chuo cha kufunza uendeshaji magari, bali ni chuo cha kukufunza udereva wa hadhi ya juu. Tukitumia mtaala na kanuni za NTSA, Jewel Institute of Advanced Driving tunakupa fursa ya kujifunza ngazi zote za udereva na kukupa leseni ya kisasa au digital driving license.
Walimu wetu wamehitimu na tunayo magari ya kutosha kuhakikisha wanafunzi wote wanapata muda wa kutosha wa kufanya practicals.
Chuo cha Jewel Professional College kinatoa mafunzo ya kozi tofauti za kukusaidia kupata ajira kwa haraka na pia mafunzo ya kukuwezesha kujiajiri.
Malipo yetu ni nafuu na tunakubali malipo ya polepole.
Tuna vitengo vifuatavyo:
School of Hospitality Management and Catering,
School of Computer Studies,
School of Electrical and Electronics Engineering, School of Cosmetology.
School of Business na School of Journalism.
Pia tunafunza short courses za miezi 2 hadi miezi 6 kama
ICDL ndiyo Advanced Computer Packages, Graphics and Design, Barbering.
animation, financial application, nail arts, kati ya zingine nyingi.
Tunawatafutia wanafunzi wetu attachment katika makampuni yaliyo na taadhima kuu. Wanafunzi wa Hospitality Management and Catering wakijiunga na mahoteli ya 5 star humu nchini. Nao wanafunzi wa School of Journalism wakipewa attachment katika kituo cha Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM.
Unapojiunga na chuo cha Jewel Professional College na upende kujiunga na chuo cha Jewel Institute of Advanced Driving, karo ya kujifunza kuendesha gari unapunguziwa kwa asilimia 50.
Tunapatikana katika jumba la Jewel Complex, Roysambu, Nairobi, mkabala na barabara kuu ya Thika ama Thika Super Highway. Tutembelee sasa.
Kwa habari zaidi tembelea tovuti yetu
info@jewelcollege.ac.ke
au piga simu hizi
0701 300 071 0703 164 003.
au
Jewel Professional College na Jewel Institute of Advanced Driving. The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Unatazama Mwangaza TV. Tumaini lako.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa runinga ya Mwangaza, nikikuletea Mwale saa 7. Jina langu ni Esther Waithera. Gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui amewataka wakulima kutoka eneo hilo kuendelea na shughuli zao za ukulima ili kuhakikisha kaunti hiyo imejitosheleza na chakula. Kulingana na gavana huyo, wakulima wengi wameingiwa na hofu kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa COVID-19.
Nakuru, together with many other counties in the Rift Valley section, are counties that are primarily the food basket of this nation. And with the COVID-19, we have seen reluctance and sometimes half-hearted efforts in this planting season. So again, we really wish to encourage and to implore our farmers That by producing food, they are also helping us to fight the COVID-19. Because without food, we cannot be on the lockdown. The food prices will go up and many Kenyans will not be able to avoid. So again, we would want to work with all farmers, any land that is due for cultivation and can be cultivated, and even for the urban dwellers, if you have what you call a kitchen garden or any little small space that you can plant your sukuma wiki or onions or whatever it is, I think this is a time when you can now do this urban agriculture to supplement, because when our food sources, our food channels are compromised because of restrictions in movement, then the food prices can go up, and that can really affect how we deal with this crisis. So to our farmers, we are available for any advice that they require. We have also asked the agrovets, the fertilizer sellers, and anything that is required in way of input to ensure that our food security does not suffer.
Wachuuzi wa samaki kutoka kaunti ya Kwale ambao wamekuwa wakiendeleza biashara yao kwenye soko la Ibiza wamelalamikia kudorora kwa biashara kutokana na virusi vya korona. Wachuuzi hao wanasema tangu wahamishiwe kwenye uwanja wa maonyesho ya ukulima hawajakuwa wakipata wateja, kwani wengi hawawezi kufika hapo. Wanabiashara hao wanasema hawajaweza kukimu mahitaji yao, huku wakitaka serikali kuwatafutia mahali mbadala pa kuendelesha biashara zao.
Naweza enda baharini nichukue samaki kama wa shilingi 5,000 hivi, nishinde hapa niondoke kama 1,500. Ujue hapo nimeenda sana. Sasa hapa yani sana sana customer ndo hawapatikani, sababu mahali ni pageni na mtu kuja hapa pia, pengine mtu anataka samaki wa shilingi 100 akate tikiti kutoka huko mpaka hapa aje anunue samaki wa 100, hiyo naye pia anaona ni hasara. Ndio maana nao wengi hawezi kufika.
Biashara huku haitufurahishi kabisa kutoka tangu tulivyokuja huku. Hatuuzi wala nini, hakuna wateja kabisa. Sasa tunasumbuka, tulikuwa tuombe serikali kama itatuangalia maarifa mengine ya kuturudisha mahali ambapo twaweza kuuza, hata kama sio pale, iwe ni mahali pengine popote, lakini tukikaa sisi tunachoomba, tuomba makastoma tu tuuze. Sasa tukilinganisha na hii biashara yetu, samaki wetu ni wabichi. Samaki wabichi wanauzwa kwa masaa. Yakipita hayo masaa wanaharibika kabisa. Haya, si ni hasara hii? Na kesho utakwenda kununua na nini mzigo?
Serikali kuu kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi zimeweka mikakati kabambe kwa wasafiri ambao wanaingia kaunti hiyo ili kuhakikisha wamezingatia kanuni za serikali za kupambana na kuenea kwa ugonjwa wa korona. Mojawapo ya kanuni za wasafiri ni kunawa mikono chini ya ulinzi mkali wa polisi kabla yao kuendelea na safari yao. Gavana wa kaunti hiyo John Lonyangapuo pamoja na kamishna wa kaunti hiyo Apollo Okello amewataka wakazi wa kaunti hiyo kuzingatia mikakati iliyowekwa na serikali.
Tulianzisha mambo ya kujikinga na hii ugonjwa ya coronavirus kwa kuhakikisha every entry point wa hii county, mabarabara zote zenye zinaingia West Pokot ni karibu nne. The main one ni hii kutoka Mombasa, Nairobi, Eldoret, Kitale, kienda Lodwar mpaka Lokichokio. Kila mtu mwenye anaingia West Pokot kwa hii gate lazima ashuke, apewe sanitizer, anawe mikono na aendelee na safari zake. Vivyo hivyo pande ile upande ya Marich kutoka Kainuk na huko pia Uganda. Hii ugonjwa haina maringo, haina ukubwa, haina heshima. Lazima sisi tujiheshimu kwa kufuata ile masharti tulipewa, kunawa mikono vile tumeona saa hii, na kuhakikisha mtu mwenye ako karibu na wewe ako mbali kulingana na zile futi ambazo tumepewa. West Pokot ni wanaheshimu sheria na wamefuata vizuri sana. Tumekuwa tukiangalia kila jioni jioni, huwezi kuona mtu anatangatanga na kutembea usiku. Kwa hivyo huku tumedumisha na kuhakikisha sheria imefuatwa kulingana na vile imeletwa. Tumepata tangi mingi sana kutoka kwa Rift Water Services.
Ambayo pamoja na county commissioner tuta distribute kila town kubwa kubwa West Pokot na entry points ya borders ili watu pia waweze kupewa. Ukifanya hii mambo yote kuanzia Mombasa, unapofika boundary unanawa mikono yako, boundary ya kaunti nyingine unanawa mikono, unahakikisha kwamba umefuata sheria. We will reduce drastically mambo haya.
Ripoti hiyo inatupeleka kwa mapumziko kidogo, usibanduke kwani narejea kwa habari zaidi.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Kipindi hiki kimeletwa kwako na Jewel Purified Drinking Water.
Je, ungependa kunywa maji safi na yenye ladha msimu huu ambao kuna tahadhari za magonjwa tofauti?
Jewel Purified Drinking Water ndiyo jibu lako. Maji ya Jewel yametengenezwa kwa kuzingatia kanuni zote za afya na sheria. Maji haya yamepitishwa kwa kupitia vipimo mbalimbali vikiwemo maabara ya KEBS.
Kupata vyeti vya kiafya ikiwemo cheti cha KEBS, KRA stamp, hata safety and hygiene. Jewel Purified Drinking Water yana madini ambayo ni muhimu kwa afya ya mwanadamu.
Hali kadhalika, maji haya yametengenezwa kwa kuzingatia usafi wa hali ya juu na ustadi kupitia teknolojia ya kisasa. Jewel Purified Drinking Water hupatikana kwa duka lolote karibu nawe.
Pia tunafanya deliveries kwa sherehe mbalimbali zikiwemo sherehe za makampuni, harusi na zinginezo. Tuna vipimo tofauti kama vile nusu lita, lita 1, lita 1.5, lita 5, lita 10 na lita 20. Kwa maelezo zaidi piga simu kwa nambari hii
0110 000 241 au 0110 000 242.
Jewel Purified Drinking Water, healthy and refreshing.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Karibu tena kwa Mwale Saa Saba. Polisi kutoka kaunti ya Siaya wamemweka kamishna wa wadi ya Alego Magharibi Felix Okumu kwenye karantini ya lazima kwa muda wa siku 14 ili kubainisha kama akona dalili zozote za virusi vya korona. Okumu pamoja na mwenzake kutoka wadi ya Usonga Sylvester Madialo alihudhuria mazishi upande wa Nyadorera hata baada ya serikali kupiga marufuku hafla za mazishi. Kulingana na kamanda wa polisi Francis Kooli, wawili hao walitakiwa kuandikisha taarifa baada ya kubainika kuwa walikuwa wamehudhuria mazishi.
We've already summoned, we had summoned two MCAs, one for West Alego came, we've interviewed and we've placed him under quarantine. Having participated in those funerals, we are seeing they are more vulnerable at the same time, having gone against what we had, the instructions given. We've started the process of now taking them through the process of government. So the first step is we've recorded their statement, his statement, and we placed him under quarantine to check his status, and after that, we'll be able to see what direction will be taken in terms of whether to arraign him in court or in terms of compliance, if we will use other means to bring some sanity in conducting in leadership. Whenever we go, we need to be examples to the community around. So for us, we are telling leaders, this is the same way anybody who is going against these guidelines, Provided by the government, we will place them under quarantine, forceful quarantine, whether they like it or not. So nobody will be spared. The first thing, we will take your statement, record your statement, you will be a suspect. And then number two, we'll place you under quarantine so that you take these matters seriously. You need to comply. Ours just to enforce, not to come targeting the members of the public or to beat them. No, no, no. It is, we fight a common enemy, coronavirus. So ours is just to enforce, to ensure no thieves will go and take advantage of this situation.
Kunradhi kwa ripoti iliyotoka ya Siaya, ilikuwa ni mwakilishi wa wadi ya Alego Magharibi. Kikundi kimoja cha madaktari wenye uzoefu wa hali ya juu kimezindua mpango wa kuelimisha Wakenya kuhusiana na virusi vya korona. Kikundi hicho chini ya uongozi wa Daktari Joseph Aluoch pia kitawaelimisha jinsi ya kujikinga na virusi vya korona kupitia mitandao ya kijamii.
So in this way, this is a highly contagious virus. Now, not everybody has symptoms. In fact, out of 100 people who get the coronavirus, about 8 of them will have mild infection. Some of them may not even think they had an infection. Maybe they coughed one day, maybe they felt a little tired, and the next day they were fine. They don't know that they have it, but they have it and they're infectious. You have another two, out of 100, another 20 who will be sick. About 15 of them will, all 20 will need to be admitted. 5 of those 20 will be critically ill, needing care like ventilatory support, being helped to breathe. While the other 15 will be sick, they may not need quite the same level of critical care, of ICU care. This is the natural history of this disease. In adults, people who are sick when they become symptomatic usually have a high fever. And that's why you hear our protocol is that if you're having a fever, if you're having a cough, and you had recently traveled, it's important that you call the public health department and have somebody come and take a sample from you for testing.
The disease at the moment, we do not know how much immunity it imparts on the affected. But we know from general viral infection that whenever you get most of this virus infection, when you recover, there's a limited amount of immunity that's conferred on every person. And it's very unlikely to be infected, because I'm seeing a lot of people asking, can you be infected? Yes, it's possible, but for immediate infection, it's a bit remote. But we don't know how long this immunity will last, because we are not seeing the disease long enough, but we know it is there. And this is not just for this coronavirus, for very various viral diseases. There's not much difference the way this is transmitted from other viral diseases. It's the same, except that it affects the respiratory system badly. It causes what is known as ARDS, that is acute respiratory distress syndrome. You go into respiratory failure. And this is one of the things that causes high mortality. That's why we talk of ventilators and ICU care. Almost 10% of the people are very sick with coronavirus usually end up in respiratory failure. And this, once you go into respiratory failure, there's no other treatment other than going into the intensive care unit so that you are put on the ventilator machine.
Maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Kiambu wamelaumiwa baada ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 35 kutoweka kwa njia isiyoeleweka. Inasemekana kuwa David Morio alichukuliwa kutoka nyumbani kwao tarehe 27 Februari na watu waliokuwa wakidai ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Ruiru. Kulingana na wazazi wake, Morio amekuwa kijana mwenye maadili mema.
Kuna watu walikuja hapa wakijiita polisi na wakakuja wakachukua kijana yangu, na mimi nikawauliza wanamchukulia nini, hawakuniongelesha, wakaniambia ni kimya, hawataki mambo mingi. Nikawaambia wanipatie contact, wakaniambia niache mambo mingi.
Alafu wakaenda na yeye, na wakati walienda na yeye, mimi nilimpigia simu. Wakati simu iliingia wakaipima, nikaambia kijana wangu wawili wawafuate mpaka Ruiru Police Station. Wakati walienda huko Ruiru Police Station, walienda wakapatiana hiyo story, alafu wakaambiwa waende Karuri kwa sababu hiyo story hawa hawawezi, hawa wa Ruiru hawawezi hiyo story. Na vijana wangu wawili wakapanda mpaka huko Karuri. Wakati walienda huko Karuri wakakuta DCI huko, kwa sababu waliambiwa waende kwa DCI. Na wakati walikuta DCI huko, akawaambia hiyo kesi ni fresh sana, wagoje mpaka kama hatapiga simu waende on Friday.
Sasa hiyo mambo imetufanya sisi tunakaa na wasiwasi hapa, kwa sababu hata huyo DCI amewahi kuja hapa na pengine anatuambia yeye sio polisi. Na kuna jambo moja tunajua ya kwamba kuna footage ya CCTV ilionyesha hao wajamaa walikuja hapa. Pengine hata sisi tunakaa hapa na wasiwasi. Hata tungeomba wakubwa wa serikali, hata huu Bwana Kinoti, Bwana Mutyambai, tafadhali tuwamuomba. Sisi tunakaa na wasiwasi kwa ajili hao mapolisi.
Tumesikia ya kwamba huyo kijana hatembeagi na watu, isipokuwa vile walikuja wakamchukua, hata hao wenyewe hawakusema wamemshikia nini. Kwa hivyo tungeomba serikali ichukue hatua ya dharura na ambaye askari wale ambaye walimchukua, kwa sababu hata uso wakifanywa parade watawapata wajue ni nani na nani. Kwa hivyo tungeomba serikali naye ichukue hatua yao, hao watu wachukuliwe hatua, na wale polisi wanajiita IPOA wachukulie hao polisi hatua ya dharura kwa
Taarifa hiyo ya Kiambu inatufikisha katika tamati ya Mwale saa 7. Niliyefanikisha shughuli hii nzima niite Esther Waithera.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID-19, dial *719# or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO.
Kipindi hiki kinakujia kwa ushirikiano na Jewel Professional College na Jewel Institute of Advanced Driving.
Hizi ni taasisi za masomo zenye mafunzo ya hali ya juu kufuatana na mtaala ulioidhinishwa na serikali.
Jewel Institute of Advanced Driving sio tu chuo cha kufunza uendeshaji magari, bali ni chuo cha kukufunza udereva wa hadhi ya juu. Tukitumia mtaala na kanuni za NTSA, Jewel Institute of Advanced Driving tunakupa fursa ya kujifunza ngazi zote za udereva na kukupa leseni ya kisasa au digital driving license.
Walimu wetu wamehitimu na tunayo magari ya kutosha kuhakikisha wanafunzi wote wanapata muda wa kutosha wa kufanya practicals.
Chuo cha Jewel Professional College kinatoa mafunzo ya kozi tofauti za kukusaidia kupata ajira kwa haraka na pia mafunzo ya kukuwezesha kujiajiri.
Malipo yetu ni nafuu na tunakubali malipo ya polepole.
Tuna vitengo vifuatavyo:
School of Hospitality Management and Catering,
School of Computer Studies,
School of Electrical and Electronics Engineering,
School of Business,
School of Cosmetology
na School of Journalism.
Pia tunafunza short courses za miezi 2 hadi miezi 6 kama
ICDL ndiyo Advanced Computer Packages, Graphics and Design,
animation, financial application, nail arts, kati ya zingine nyingi.
barbering, Tunawatafutia wanafunzi wetu attachment katika makampuni yaliyo na taadhima kuu. Wanafunzi wa Hospitality Management and Catering wakijiunga na mahoteli ya 5 star humu nchini. Nao wanafunzi wa School of Journalism wakipewa attachment katika kituo cha Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM.
Unapojiunga na chuo cha Jewel Professional College na upende kujiunga na chuo cha Jewel Institute of Advanced Driving, karo ya kujifunza kuendesha gari unapunguziwa kwa 50%.
Tunapatikana katika jumba la Jewel Complex, Roysambu, Nairobi, mkabala na barabara kuu ya Thika ama Thika Super Highway. Tutembelee sasa.
Kwa habari zaidi tembelea tovuti yetu
info@jewelcollege.ac.ke
au piga simu hizi
0701 300 071 0703 164 003.
au
Jewel Professional College na Jewel Institute of Advanced Driving. The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.